Mfumuko wa bei umeendelea kupungua kutoka wastani wa asilimia 4.3 mwaka 2017/18 na kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni cha asilimia 3.0 mwezi Novemba 2018. Na lengo la kipindi hichi cha muda wa kati ilikuwa ni kwamba tuhakikisha mfumuko wa bei unakuwa asilimia 5. Kwa hiyo tumeshuka mpaka asilimia 3.0. Sasa kati ya Julai na Novemba 2018, Tanzania ndiyo ilikuwa na kiwango kidogo zaidi cha mfumuko wa bei ukilinganisha na Uganda ambao wao walifikia asilimia 3.3, Kenya asilimia 4.8. Na sababu zilizochangia mfumuko wa bei kuwa chini, moja kubwa ni upatikanaji mzuri wa chakula katika masoko ya ndani, lakini pia katika nchi jirani. Na uzalishaji wa chakula katika taifa letu ulifikia tani milioni 15.9 ukilinganisha na mahitaji yetu ambayo ni tani milioni 13.3 katika hicho kipindi. Na maana yake ni kwamba tulikuwa na utoshelevu wa chakula wa asilimia 120. Lakini sababu nyingine iliyofanya mfumuko wa bei ukawa chini kwa kweli ni kutengemaa kwa bei za mafuta katika soko la dunia, lakini vile vile utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na zile za kibajeti. Eneo la tatu ambalo napenda kulisemea kidogo ni hali ya maisha ya mwananchi. Sasa kama nilivyosema, uchumi wetu unakuwa kwa kasi. Kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi imepelekea kuimarika kwa hali ya maisha ya wananchi na hasa wale waliopata fursa za ajira na kipato katika shughuli za kiuchumi zinazokuwa haraka kama nilivyozieleza: ujenzi, ukarabati wa miundombinu ya barabara, reli, upanuzi wa bandari na viwanja vya ndege, lakini pia mauzo ya mazao ya kilimo kama korosho, ujenzi wa viwanda na hata utoaji wa huduma mbalimbali. Vile vile kuongezeka kwa ujenzi wa nyumba bora za kuishi, umiliki wa mali zisizohamishika na vyombo vya usafiri, lakini pia umiliki wa vifaa vya kudumu majumbani. Kwa Kiingereza tunasema consumer durables. Vyote hivi vinaashiria kuwa hali ya maisha ya mwananchi imeimarika. Lakini vile vile ukuaji mzuri wa uchumi umeiwezesha serikali kuongeza ukusanyaji wa mapato ambayo nitalieleza baadaye, na kuweza kugharamia uboreshaji wa huduma za jamii hasa elimu, ikiwemo elimu msingi bila ada, lakini pia huduma za afya. Tumejenga hospitali, vituo vya afya, zahanati, tumeweza kununua madawa, vifaa tiba, vitendanishi, tumetoa huduma za maji, lakini pia kuimarisha uzalishaji wa umeme na kuusambaza vijijini. Lakini vile vile kutokana na kiwango kidogo cha mfumuko wa bei, uwezo wa shilingi kununua vitu umekuwa mkubwa. Nakumbuka nadhani ni wiki hii niliona kwenye gazeti moja mmeandika nguvu ya buku 10 acha kabisa. Hiyo ndiyo maana yake kwamba shilingi yetu ina nguvu. Lakini vile vile gharama za maisha kwa mwananchi zimeongezeka kwa kasi ndogo kutokana na hiyo ya kuweza kudhibiti mfumuko wa bei.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.